Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kila dhama inakuja na mambo yake. Tulikuwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukaja kuwa na Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Wakati wa Mwalimu Nyerere mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa sijajitambua sana. Wakati wa Ali Hassan Mwinyi pia nilikuwa mdogo, nilikuwa sijajitambua sana. Wakati wa Mkapa nikaanza kupevuka. Wakati wa Kikwete nikapevuka. Wakati wa Magufuli nimepevuka kabisa. Kwa hiyo ni kwamba kila utawala unakuja na zama zake, na imeandikwa hata kwenye vitabu vya dini. Sasa wakati wa Jakaya ndio kipindi ambacho mimi pia niliibuka ibuka. Of course nilikuwa mtangazaji kipindi hicho. Nimekuwa mtangazaji wa TV kwa muda mrefu na redio. Na nakumbuka kipindi changu kimoja cha michezo kutoka Magic FM kilishika nchi. Ni kati ya vipindi bora sana vya michezo Tanzania ambavyo viliwahi kutokea. Nilikuwa naendesha mimi na mtu mmoja anaitwa Clifford Mario Ndimbo. Na baadaye hapo tukamwacha Baraka Ngemba na Saidi Kilumanga. Lakini nilijulikana hivyo, nikawa nasoma taarifa ya habari ya TV upande wa sports, siku nyingine nasoma hadi. Kwa hiyo ni kazi ambazo tumepita. Wakati wa Kikwete kulikuwa na changamoto. Na moja ya tatizo kubwa ambalo lilikuwepo wakati wa utawala wa awamu ya 4, kwa sababu mimi awamu ya 4 ndo nimeanza kupevuka zaidi na kufahamu dunia inaenda wapi, iko wapi. Huko mwanzoni tulikuwa ni watangazaji tu, tulikuwa hatujawa watu wazima. Ukimaliza kutangaza tu michezo au taarifa ya habari ya TV unakimbia nyumbani. Lakini sasa baada ya Kikwete hapa ndo tukaingia sasa kwenye utu uzima na kujua kwamba tuko wapi, tunakwenda wapi na tumetoka wapi, na tumekuwa na familia. Kumbuka mimi ni baba wa familia, nina watoto. Kwa hiyo wakati wa awamu ya 4 mimi nilikuwa na akili timamu sana, na ni awamu ambayo pia nilikuwa bado niko serikalini kabla sijaomba kustaafu. Maana mimi niliomba mwenyewe tu kustaafu, ingawa aliniletea shida kukataa kataa, lakini baadaye walinikubalia kwa sababu nilipenda nijitegemee, nifanye kazi serikalini then nije nijitegemee, nifanye private sector hivyo kabla umri haujaenda. Sasa moja ya tatizo la Watanzania, anasubiri mpaka anafanya kazi serikalini, anasubiri mpaka anazeeka kabisa, nguvu zinamuishia, ndo anaanza kujitegemea. Matokeo yake akaa tu mwaka mmoja miwili baada ya kuretire anatangulia mbele ya haki. Kwa mimi nilikataa muda mrefu. Kwa hiyo wakati wa Jakaya Tanzania iliachiwa sana. Kwenye uhuru wa habari ilikuwa wesi. Kwenye siasa ilikuwa wesi. Kulikuwa na mambo ya ufisadi, rushwa. Lakini Jakaya ni kati ya marais ambao ana utu sana. Rais Kikwete alikuwa miongoni mwa marais ambao ni wana utu. Na ule utu ukizidi pia unaweza ukaharibu. Jakaya alikuwa hapendi lawama. Na unapokuwa unaendesha nchi lazima ukubali lawama. Si Watanzania wote watakao kupenda, si Watanzania wote watakao kuchukia. Kwa hiyo mzee wangu yule, baba yangu yule alikuwa anaogopa sana lawama. Lakini ni kati ya marais ambao walifanya vizuri tu, na lazima tuheshimu juhudi zake alizozifanya na tunaziheshimu. Lakini moja ya mapungufu yake makubwa yalikuwa ni kuachia sana watu kuandamana ovyo ovyo, kuachia sana rushwa ikatamalaki. Kwamba mimi na rafiki yangu mmoja amepatikana na tatizo fulani, huyo mtu hawezi, yani hata kama ana tatizo anaona aibu kumwadhibu. Hasa kwenye utawala au kwenye uongozi hutakiwi sana kuweka maslahi ya rafiki, mke au mtoto mbele. Hilo lilikuwa ni moja ya mapungufu yake, na binadamu wote tuna mapungufu, wote tuna mapungufu. Alifanya mambo mengi mazuri sana, mengi tu alifanya mazuri.
Aliruhusu sana maandamano, aliruhusu sana watu kuwatukana wenzao, aliruhusu sana watu kudhalilishana kwa kigezo cha demokrasia. Lakini ilikuwa ni mbaya sana, ilikuwa ni jambo baya sana. Kwenye nchi ndogo kama Tanzania ambayo ndio inakuwa kiuchumi, ina grow, ukiruhusu maandamano ya mara kwa mara, ukaruhusu siasa baada ya uchaguzi iendelee, badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Ukiangalia wenzetu Ulaya, wakishamaliza uchaguzi wanafanya kazi. Lakini Ulaya wale wale, Afrika tunapomaliza chaguzi zetu wanatushinikiza watu waendelee kuandamana, watu waendelee kufanya siasa ili nyinyi muendelee kurudi nyuma. Kwa sababu labda nikuibia siri, unajua vyama hivi vya siasa tulivyoletewa Afrika wametuletea ili Afrika iendelee kudumaa. Kwa sababu ndani ya viongozi wa vyama vya siasa kunakuwa na mapandikizi ya mataifa ya nje. Mkikubaliana hiki, wanaitwa hawa, wanapewa fedha kwa ajili ya kuanzisha vurugu. Afrika yote ilikuwa haijajiandaa kuwa na vyama vingi. Tumeshinikizwa na wazungu kwa maana ya demokrasia. Wao wana vyama viwili, wana vyama vitatu. Lakini demokrasia hiyo imekuja kutuasiri sisi Afrika kwamba sasa sio demokrasia tena, ni vita. Watu wanataka kupandikiza viongozi wao, hasa mataifa ya nje. Tanzania tuna madini, tuna maliasili nyingi sana, tuna rasilimali nyingi sana. Na tulishuhudia mpaka twiga alivyo mrefu anapakiwa kwenye ndege. Na walikuwa ni kipindi hicho cha kina utawala kina Lazaro Nyalandu. Ni aibu sana kwa nchi kama hii twiga anapakiwa kwenye ndege na hakuna hatua zilizochukuliwa. Tumeshuhudia sana namna ambavyo tembo walivyokuwa wanauawa hovyo hovyo tu. Tembo. Na ikatishia hata kutoweka tembo. Ni kwa sababu ya upole wa viongozi waliopita.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.